Sijui ni msanii, sijui ni influencer, ama sijui tunamwitaje. Anaitwa Mwijaku. Mwijaku ametoa tangazo la kampuni fulani ya sabuni. Lakini Mwijaku ametoa lile tangazo la kampuni ya sabuni kupitia imani ya Kikristo. Yeye amevaa kola ya kichungaji, ambayo kola ile ni alama ya utumishi wa Mungu kwetu sisi watumishi wa Kikristo. Na huwezi kuvaa kola kama hujasomea uchungaji. Mwijaku amedhalilisha huduma ya kichungaji. Inaonekana kabisa kwamba imani ya Kikristo inaweza kuwa takataka kwa kiwango hicho. Sasa mimi nataka niombe kitu kimoja. Serikali inaona vitu vya namna hii. Sijui kama serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kiongozi tunayempenda, anaweza akaruhusu dhihaka kama hizi zikaendelea kufanyika kwenye baadhi ya imani. Kwa nini Mwijaku asingetumia imani ya Kiislamu kutangaza sabuni? Sasa kwa nini anavaa kola kama ya kichungaji, wakati sisi wenyewe watumishi wa Mungu ile kola tunavaa mpaka uende darasani, mpaka usimikwe, mpaka uthibitishwe kwamba wewe unafaa kuvaa hiyo kola kama mchungaji? Mwijaku anatumia Ukristo wetu sisi kutangaza kitu ambacho si sawa. Hebu fikiria sisi Wakristo tungeamua kutumia imani ya Kiislamu kutangaza kama anavyofanya Mwijaku. Kama yeye Mwijaku ni Muislamu, aliona tatizo gani kutumia imani yake kutangaza hiyo sabuni? Kama sabuni hiyo inatakiwa ifanyiwe matangazo, kwa nini tutumike sisi Wakristo, imani yetu sisi, kutangaza kitu ambacho ni kitu cha hovyo kabisa? Ndugu zangu Wakristo, miaka mingi tumekuwa tunadhalilishwa sana, tumekuwa tunafedheheshwa sana kwenye imani yetu na tumekuwa tukinyamaza. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba sasa Baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania, ambalo lengo lake ni kusimamia hadhi na heshima za watumishi wa Mungu pamoja na imani ya Kikristo. Sisi tunalaani vikali kitendo hiki. Tunamuomba Mwijaku awaombe radhi.